Kiapo cha uaminifu, Mheshimiwa Rehema Juma Migilla.
Ni kiapo cha uaminifu cha mbunge mteule wa chama cha wananchi CUF Rehema Juma Migilla aliyekula kiapo mbele ya spika wa bunge Job Ndugai.
Mimi Rehema Juma Migilla nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wakati shughuli ya kiapo ikiendelea ndani ya ukumbi wa bunge, wabunge wanaounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA hawakuingia ndani.
Tumeona order paper kwamba leo kuna mtu mwingine wa CUF anaapishwa, na kama unavyojua sisi kama UKAWA wale wenzetu walishajitenga. Kwa hiyo hatuoni sababu ya kuwa nao ndani wakati mwenzao anaapishwa, sio mwenzetu. Kwa hiyo kwa msimamo wetu ule wa mwanzo wale saba, huo huo umeendelea leo kwa huyo wa nane. Kwa hiyo ndio sababu maalum. Tutaendelea mpaka tutakapoona mambo yanaenda yanatengamaa hayatengamai. Na kama ulivyoona jana pia wameshaweza kuweka viongozi wakati kuna viongozi halali waliochaguliwa na wao wenyewe. Kwa hiyo bado kuna mgongano mkubwa sana.
Aidha, kaimu katibu mkuu wa CUF Taifa Magdalena Sakaya akaeleza kuwa chama hicho kinalenga katika kuwatumikia Watanzania, hivyo hata kama wabunge wakitoka bungeni wakati wa kiapo cha uaminifu haiwasumbui.
Leo tumemwapisha mbunge wetu mwingine anayetoka mkoa wa Tabora, anaitwa Rehema, na amekuja hapa kwa misingi ile ile kwamba amekuja kutumikia taifa la Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Hakuja kumfurahisha yeyote ndani ya bunge wala hakuja kufurahisha chama chochote ndani ya bunge. Kwa hiyo whether toka, whether kaa, whether lia, whether cheka, yeye atafanya kazi yake kama kanuni zinavyoongoza. Watoke wakae, sisi tunachapa kazi, tuko kikazi zaidi, hatukuja kumfurahisha mtu yoyote.
Naye mbunge mteule Rehema Migilla akaeleza hisia zake mara baada ya kuapishwa.
Nafurahi sana kuhusu kiapo hichi kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu tangu siku nyingi sana, ndio maana ikapelekea nikagombea ili nipate hii nafasi ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Yale yote walioyakuwa wanayakosa, walikosa muongeaji. Mimi naahidi I will be the voice for the voiceless.
Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.